Mambo yake yaani anakuruhusu. Shetani akishajua unaenda sehemu ambapo utabadilika, hapo lazima kasheshe zianze, mpaka neema ya Mungu. Hata wamama mnaokuwepo kanisani, waume zako wamekuruhusu kuwepo hapa, shukuru Mungu. Hata kama wanakunywa gongo, shukuru Mungu, maana wamekutanguliza wewe. Wapo wengine wanazuiliwa, wanakuwa wabishi wabishi. Endelea kukinga mgongo, maana pengine ndio njia yako hiyo ya kuokoa ukoo wenu. Liko jambo la kiungu, anasema msiwe na miungu mingine ila nini? Sasa unakuta wale ndugu zetu wao wanatetea tu siku ya Sabato ya Bwana, siku ya Sabato ya Bwana, siku ya Sabato ya Bwana. Wengine wafanya biashara wa migahawa ya hivyo vimadawa madawa, mpaka kwenye redio kabisa wanatangaza hii dawa, na wanatumia maandiko machache tu katika Ufunuo. Kuna kitu kidogo kinazungumza katika kuhusu ule mti, majani yake ni ya kuwaponya nani? Wanabeba hiyo. Kwa hiyo waganga wa kienyeji wengi wako Sabato, waganga wengi wa kienyeji wako Uislamu, wengine pia wako Roma. Sisi tutazunguka, tutafungulia na redio tuone kama zitapita hata masaa 2 hatujasikia mtu anatangaza madawa. Tosha. Sasa kama mimi bibi yangu alikuwa yule Mwadventista Unyantuzuni kule Uadventista sana na AIC, waenda kwa waganga wale wale. Losango toja kanisa wajima miaka hiyo AIC kuruka kwaya sana kuzidi. Amepata shida. Mapagani yote. Na umwambie na wako lazima kuandaa sadaka. Alikuwa akitoa sadaka za namna gani? Nyingi. Nataka uelewe hilo. Sadaka inahusiana pia na thamani yako ya wokovu. Kwa serikali.